Wakili Maingila kwamba nye wananchi ndio mnaiweka serikali madarakani, ibara ya 8 ya katiba, sio maneno yetu. Sawa au sio sawa? Sasa maana yake katika lugha rahisi ni nini? Katika lugha rahisi maana yake ni kwamba wananchi ndio wakubwa au waajiri wa serikali kuanzia rais mpaka hawa wote mnaoona mpaka maaskari. Wananchi ndio waajiri wa rais na serikali yake yote mpaka na mapolisi. Wananchi. Rais ni mwajiriwa na mwajiriwa hawezi kuwa mkubwa kuliko mwajiri wake. Uongo kweli? Sasa nadhani niwakumbushe kama mkumbuki. Nani kati yenu wamesikia Samia akizungumza akisema yeye ni chura kiziwi? Wanaokumbuka wanyoshe mkono. Asante. Kumbe hata Buserere Sere kuna na Busanda kuna watu wamesikia. Samia alisema yeye ni chura kiziwi, pigeni kelele, hataki kuwasikiliza. Hayo maneno yake mwenyewe, sio ya kwangu. Ingia kwenye mtandao utayakuta. Sawa. Maana yake ya pili ni nini? Maana yake ya pili, mtu ambaye ni mgonjwa, mgonjwa huwa anafanywa nini? Mgonjwa anafanywa nini? Haya, sasa tumpokee makamu, naona anaingia, alafu wakati yeye anasaini kitabu mimi nitaendelea kwa dakika moja mbili. Sawa? Haya, atakapofika, anapopita, pigeni makofi. Ndio utamaduni wa Tanzania. Atakapoingia makamu wetu, pigeni makofi ya kumkaribisha. Makofi, makofi, makofi. Busanda na Buseresere, makofi. Haya jamani, na Wiper, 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 Wiper wote, Wiper, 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 makamu anaingia, Wiper, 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 tafadhali Wiper, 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 tafadhali, makamu anaingia. Wiper, mikono pungieni. Wiper. Haya, DJ sasa, kwa sababu hatuna muda, wakati makamu anaandika kitabu cha wageni, nimalizie nilichokuwa naeleza. Nilikuwa nasema kwa kuwa Samia amesema na ni maneno yake, Anataka kuyaona aingie kwenye Google. Alisema yeye ni chura kiziwi. Pigeni kelele mnavyotaka, yeye hawasikilizi. Sasa mtu mgonjwa huwa anafanywa nini? Anatibiwa. Tiba ya Samia ya chura kiziwi, sindano kali ni no reform, no election. Nitawaeleza kwa nini. Tiba ya Samia ya kuwa chura kiziwi, tunahitaji kuzibua masikio yake, ni no reform, no election. Kwa nini? Nataka niwaseme mambo mawili kidogo tu mafupi. La kwanza, hivi mnajua Watanzania wangapi katika miezi 5-6 tu waliopotea au wameuawa? Mnawajua? Kwa takwimu za TLS wako watu 48 mpaka leo wamepotea, hawajulikani walipo, na wengine wanasemekana wameshauawa. Mmeshamsikia Samia akiongea? Hata pole ametoa. Rais ni mfariji namba moja. Sasa kwa kuwa mfariji amesema yeye ni kiziwi, hasikii, maana yake ni kwamba rais ameshachoka na urais wake. Akichoka, sisi tumkumbushe, tupige sindano, tupige namna ya kuondoa labda ile nini ile nta, sindano yake no reform no election, namba moja. Namba mbili, labda hapo hapo kati ya watu waliopotea ni jirani yenu wa hapa Musoma ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Kwa hiyo kumbe sio wapinzani tu, hata chama chake wanateswa, hatoi kauli. Tumeelewana hapo? Ya pili, ameeleza kijana kwamba chaguzi zote zilizopita zimeibiwa. Sawa, wanaiba tena kutumia polisi. Sasa kama polisi anayepaswa kutulinda ndio wanatumika kuiba kura, tuna njia nyingine? Lazima tutafute sindano. No reform, no election. Kwa kifupi sana, no reform, no election maana yake ni hii: hatuko tayari kwenda kwenye uchaguzi kama zile sheria zinazoruhusu polisi na Samia wake na CCM yake kutuibia kura. Wangapi wako tayari kwamba sasa tumechoka, hatutaki kura zetu ziibiwe tena? Haya, asante sana, asante sana Brenda, we karibu karibu, ukiwa kama uko mbali njoo karibu, mimi namalizia. Kwa hiyo hicho ndicho njia za kuzuia ziko nyingi, makamu atafafanua nyingine kwa sababu sijui kama mvua itarudi. Nataka Brenda aje sasa amkaribishe makamu wetu. People